Mtazamaji wa Mnyasa Media, tumekutana na msanii wa Mizengwe Sumaku kuzungumzia kifo cha msanii na mwigizaji Grace Mapunda ambacho kimetokea alfajiri ya leo na hivi majuzi tu waliweza kumpoteza Pembe kwenye tasnia hii nzima ya uigizaji, lakini leo wanampoteza tena Grace Mapunda. Mzee Sumaku, pole kwa kupoteza mwigizaji mwingine tena Grace Mapunda, na kifo ambacho kimeweza kuwashtua wengi sana, hususani wafuasi ama wapenzi waliokuwa wanamfuatilia kwenye tasnia nzima ya sanaa ya uigizaji.
Kwanza niseme asante sana kwa pole yako, lakini pia tumeupokea msiba kwa huzuni kubwa na masikitiko mazito mno, kwa sababu hakuna kifo kinachozoeleka siku zote. Kifo hakizoeleki. Unapopata taarifa kwamba mwenzako ametangulia mbele ya haki, basi huzuni ndio kitu kinachobakia kwenye moyo wako. Tumeumia.
Kifo chake kimewagusa watu wengi, wengi wameguswa, wengi wameumizwa kwa namna ambavyo kimetokea ghafla, kwa sababu inaelezwa kwamba hajaumwa kusema alazwe hospitali kwa muda mrefu, ameugua kwa muda mfupi na hatimaye ameweza kuondoka kwa maana ya kufariki. Grace Mapunda unamfahamuje kama wewe Mzee Sumaku katika tasnia nzima ya uigizaji?
Tukija kwenye tasnia, mimi nilitangulia kabla yake, lakini pia ni kijana ambaye tulimpokea vizuri kwa kuona kwamba uwezo wake unakwenda vizuri, anashaurika, anaelekezeka. Kwa hiyo ni kijana ambaye tulikuwa tunategemea kwamba sasa kwenye tasnia tumeongeza watu wenye nguvu, wenye uwezo na wenye upeo wa kuelewa jambo kwa haraka, na ndio maana tumeumia sana kwenye hilo.
Poleni sana.
Asante sana.
Wengine wanaweza kuhoji misiba inaongozana, lakini ndio hivyo tena, mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wiki kadhaa zilizopita mmempoteza Pembe, leo mnampoteza Grace Mapunda. Hilo jambo kwako kama msanii unalizungumziaje?
Kikubwa tuseme tu kwamba tumshukuru Mungu kwenye kila kitu ambacho kinatupata, kwa sababu ukimzungumzia Yusuf Kaimu Bwana Pembe, mimi nimefanya naye kazi toka mwaka 1982. Kwa hiyo tunafahamiana. Wakati mwingine anaweza nikawa nimekaa tu nyumbani sina cha kufanya, alafu ikaja message ya utani, Pembe ananitumia tu ya kunitania tania tu, na mimi namtumia hivyo, kwa sababu mimi naitwa Habibu, basi na yeye utakuta anaweza akakutumia message, we Habibu, na mimi namtumia we Yusufu. Hatuitani yale majina, ni kama jokes. Lakini sasa hata nilipokuja kupata taarifa ya kifo chake wakati niko Dodoma, kiukweli niliumia sana, kwa sababu mtani wangu, ndugu yangu, mwenzangu. Lakini kama hivi leo tulipopokea kifo cha Grace Mapunda, iliniuma na imeniuma kwa sababu kuu tu, Mapunda ni kijana ambaye hata siku moja na mimi nilikuwa nafikiria ningemtegemea kumuita kwenye kazi zangu, kumshirikisha ili afanye, kwa sababu nilikuwa naelewa moja na moja yake ni mbili. Lakini kwa kuwa Mungu amempenda, hakuna namna zaidi ya kumwombea Mungu.
Katika kazi zake akiwa hai, kwa maana enzi ya uhai wake, aliwahi kufanya kazi na wasanii mbalimbali akiwemo marehemu Steven Kanumba, lakini vile vile tumeona Vincent Kigosi Lay aliwahi kufanya nayo kazi. Nataka uniambie kazi zake wewe kama mkongwe wa sanaa hizi ulizionaje na zilikuwa za namna gani, ukimwangalia kama Grace kwenye tasnia nzima ya uigizaji?
Kwanza kuna kitu kimoja kikubwa. Steven Kanumba alikuwa na uwezo wake, alikadhalika Ray Kigosi ana uwezo wake. Kwa hiyo mpaka wakimshirikisha mtu wanajua namna ya kumuelekeza ili afanye kazi kwenye kiwango wanachokihitaji wao. Kwa hiyo kazi zake zote alizofanya na hao watu wawili zilikuwa kwenye kiwango bora kabisa, yani zilikuwa kwenye kiwango bora kwa sababu wao wenyewe wawili wale walikuwa hawawezi kukubali kazi ichezwe chini ya kiwango. Kwa hiyo alikuwa na uwezo mzuri.
Poleni sana.
Asante.
Labda kwenye familia yake kuna mtu yoyote labda anaweza akafuata nyayo za Grace Mapunda ili labda aweze kuendeleza kile ambacho ndugu yao Grace Mapunda alikianzisha?
Kwa sasa sijaona, lakini ingawa kwamba wanasema kwamba anaweza kufuata hilo, ila wakati mwingine changamoto inakuwa ni sehemu ya fursa pia. Inawezekana baada ya kifo chake akatokea mtu mwingine kwenye familia akafanya hayo ya kufanya. Inawezekana.
Asante sana na pole.
Shukrani sana.